Kitu cha ajabu,
Amaze okukola ekyenjawulo,
akanyesha mvua.
N'asuula wansi enkuba.
Hii ni ishara ya baraka,
Ogwo mukisa si gwa bulijjo.
Na tunachohubiri sisi ni msamaha wa Mungu.
Era ffe kye tubuulira Kusaasirwa kwa Katonda.
Wakati ninaomba,
Era nabadde nga nsaba,
nikawa namuuliza Mungu niseme nini?
Nga mbuuza Mukama nti njogere ki?
Mungu akanipa swali,
Mukama n'ampa ekisa.
Baada ya kufa unaenda wapi?
N'aŋŋamba nti bw'omala okufa ogenda wa? Yenjiri gye ndeese olwaleero.
After death, where are you going?
After death, where are you going? Bw'omala okufa ogenda wa?
Sasa hivi, just now, if you will die, where are you going?
Ekiseera kino, lw'essaawa zino kati, bw'omala okufa Ogenda wa?
Where are you going?
Ogenda wa? Yenjiri.
Ask your neighbor.
Buuza akuliraanye.
Ask your neighbor.
Mubuuze.
If you will die, where are you going?
Bw'ofa Ogenda wa?
Ask your neighbor.
Mubuuze.
If you will die just now, where are you going?
Bw'ofa kati essaawa zino Ogenda wa mu mukwano?
Hilo ni swali.
Ekyo kisa kusaba.
Na Mungu akawa ananiambia waambie watu hawa, kama atakufa sasa hivi, unaenda wapi?
Era Mukama n'angamba gamba abantu abo essaawa zino ddala bw'afa Agenda wa?
Unajua Mungu alipotuumba, alituumba tukiwa safi, tukiwa watakatifu.
Omanyi Katonda yatukola, yatukola nga tuli balamu ddala, nga tuli bala, nga tulina kubeera batuukirivu.
Alituleta duniani tuishi maisha safi.
N'amala agamba nti muli bakabi, nga tetulina bizibu n'alwadde, nga tetulina kufa, nga tetulina na bizibu byonna.
Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kifo, hakukuwa na taabu,
Bw'atyo Katonda bwe yatutonda.
Baada ya Adamu na Hawa kukosea,
Naye Adamu ne Kaawa baayonoona, awo okufa ne kulyoka kufuluma, abalwadde ne balabika, ebizibu ne bitandika.
ndio kifo kikatokea, magonjwa yakatokea, shida zikatokea, Na ndio maana tunapata shida, ndio maana leo tunakufa.
Ky'olaba nti ebizibu bifuuse ebizibu, Kyova olaba leero tufa.
Na Mungu akaona hilo, akasema hapana, lazima nimwandalie mwanadamu, nimrudishe kule alikotokea.
Naye Katonda bwe yalaba bw'atyo, n'agamba nedda, lazima omwana w'omuntu Era kamudize kamuzeeyo wali we yava.
Sasa baada ya kufa maisha ya umilele.
Kati ng'omaze okufa, Tumaliriza nga tulina obulamu obutaggwaawo.
Baada ya kufa kwako tuna maisha ya umilele.
Ng'omaze okufa, Tulina obulamu obutaggwaawo.
Tusome maandiko.
Tusome ebyawandiikibwa.
Ile taa ingetusaidia ndugu zetu akawasha pale,
Wabeerewo ekituyambako awo ku ngeri y'ettaala.
Na ile taa ya jana ikatusaidia, itatusaidia kwa ajili ya mchukua picha wetu.
Era n'ettaala lyajjo bambi lyatuyambye nnyo, Tutuyambye nnyo ne ku kifaananyi ekyo.
Zaburi 90 mstari wa 10
Zabbuli 16 n'olunyiriri lw'ekkumi
na Yohana 11:25.
Ne Yohaana 11 11:25.
Maandiko mawili tu.
Zabbuli 90 n'olunyiriri lw'ekkumi.
Nitahubiri kwa muda mfupi sana, nifanye maombezi.
Ngenda kubuulira enjiri eddakiika ntono nnyo olumala mbasabire.
Nitahubiri kwa muda mfupi sana,
Nja kubuulira ebiseera bitono olumala nsabe.
Alafu upone, ufunguliwe.
Naye owone, Osumulukuke.
Kupona ni lazima, Kupona ni lazima.
Lazima okuwona, lazima, lazima, Lazima waliwo okuwona.
Kupona ni lazima, rohoni ni lazima, uzima ni lazima.
Okuwona lazima, okuba n'obulamu Lazima.
Shetani lazima akuachilie, pepo lazima akuachilie, jini lazima akuachilie, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu.
Lazima sitaani akute, lazima emizimu gikuveeko, lazima emijini gikuveeko, Mazima Yesu waffe Katonda waffe w'amaanyi.
Zaburi 90 mstari wa 10
Zabbuli 90 lunyiriri lw'ekkumi alina oluganda nga obeera sitade
inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Emyaka gyaffe emyaka mitono 70,
na kama ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Naye n'atubeera n'amaanyi myaka 80.
Huyo ni mtunga Zaburi.
Oyo Zabbuli bw'ati bwe yayogera.
Yohana 11:25.
Yokaana 11 olunyiriri lwa 25 ne lugamba,
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu n'abagaana amugamba nti nze sifa, Nze bulamu n'obulamu ddala.
Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi.
Oyo anzikiriza tajja kufa, Naye nze kufa era nze kuzuukira.
Mimi ndio ufufuo na uzima. Ujapokufa
Bw'omala okufa
utakuwa unaishi.
Ojja kuba owedde.
Nisikilize,
Wuliriza.
Yesu Kristo alipokuja duniani
Yesu yajja ku nsi
alikuta tumemwacha Mungu,
yasisinkana nga twava Katonda, nga Katonda twamukola obubi, Nga Katonda twakola ebibi eri Katonda.
tumemkosea, tumemtenda dhambi. Nimesema pale mwanzo, baada ya kuanguka kwa Adamu, sisi kuanzia Adamu na vizazi vyote
N'agamba muli okusooka, nga tetunnaba kuva mu Adamu, okutandika ne Adamu n'abaddirira bonna, Twali basajja twali tetulina kibi nalwagira ne tufiira ba kibi.
tumerithi dhambi. Nisikilize, nisikilize, Dhambi ilipoingia duniani imekamata mwanadamu, Na ndio maana ikikamata dhambi
Wuliriza, wuliriza. Ekibi bwe kyayingira ensi ne kikwata omuntu. Kyova
Unajikuta unafanya bila kupenda,
Era ekibi kikukozesa by'otayagala.
unajikuta unakunywa pombe bila kupenda.
Weesanga okuba omwenge.
Hata saa hizi huko hapo unakunywa pombe, sio kwamba unataka,
N'essaawa zino onywa omwenge naye nga si gw'oyagala.
ni kwa sababu ya ile nguvu ya shetani ya dhambi.
Lwa kibi kiri ekikusinga amaanyi.
Lakini wewe ni mzuri, wewe sio mtu wa kulewa pombe.
Naye gwe oli muntu mulungi. Si mwoli mukiro toli muntu wakutamiira.
Na ndio maana unashangaa, unajikuta unaenda kuzini,
Tulaba osanyukamu. Tulaba nga tugenda eri wansi.
unaenda kwa wanaume, unaenda kwa wanawake.
Tugenda mu bakyala. Weesanga ogenda mu bakazi.
Sio kwamba unapenda, ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi.
Tobigendamu ng'oyagala. Naye olw'amaanyi ag'ekibi.
Na ndio maana Paulo anaandika
Kyova olaba Pawulo yawandiika n'agamba mu Baruumi essula y'omusanvu olunyiriri 14 ne 15 lugamba bwe luti nti ebyo nayagalanga okukola si bye nkola,
Warumi sura ya 7 mstari wa 14 hadi 23 inasema hivi: lile nilipendalo silitendi jema, bali lile nisilolipenda ndio ninalolitenda.
naye bye saagala ate bye nkola.
Ina maana lile unalolipenda jema la kumpendeza Mungu hulitendi kwa sababu ya nguvu ya shetani, ila lile baya usilolipenda ndio unalolitenda.
Naye wuliriza by'ayagala okwagala Katonda akwagale olwa Sitaani ono akutawanya weesanga tokola bya Katonda, naye ate weesanga by'otaagala kukola by'okola olwa kibi.
Sasa Paulo
Pawulo n'agamba
anasema sio mimi nafsi yangu,
si nze era si byange, naye ekyo ekibi ekintambuliramu.
bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Anasema ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti?
N'agamba naye ani anantaasa omubiri guno?
Maana huu mwili umebeba kifo,
Naye nti omubiri guno gumaze okufa,
huu mwili umebeba mauti,
omubiri guno gutambuzizza ebizibu, gutambuzizza ebizibu n'endwadde, omubiri gutambuzizza ebizibu.
mwili umebeba magonjwa, mwili umebeba shida. Ni nani atakaye kuokoa na mauti?
Naye ani anansumulula mu mubiri guno?
Ni nani atakaye kuokoa na uzinzi?
Kyekinantaasa okuva mu kutamiira, kyekinanva nzija mu kutamiira.
Ni nani atakaye kuokoa na ulevi? Yesu anasema jioni ya leo yupo tayari kukuokoa, yuko tayari kubeba magonjwa yako, yuko tayari kubeba magonjwa yako, yuko tayari kubeba shida zako, yuko tayari kubeba shida zako, yuko tayari kubeba matatizo ulionayo.
Yesu agamba oluggulo lwa leero wali okulokola. Kyova olaba leeta obulwadde bwo, wali Yesu okusitula endwadde, okusitula ebizibu, wali Yesu okusitula ebizibu. Nze wendi okusitula ekikutawanya.
Yuko jioni ya leo hapa, yuko hapa.
Nze leero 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 wali Yesu ndi wano.
Paulo akasema, anasema namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyeniokoa.
Pawulo n'ayogera nsanyukira Kristo Yesu Mukama wange oyo yandokola.
Sikiliza, huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako,
Wuliriza, ekibi tosobola kusinga kibi ku maanyi go, tosobola kuwangula mizimu na maanyi go, tosobola kuwangula balogo ku maanyi go.
huwezi kushinda mapepo kwa nguvu zako, huwezi kushinda wachawi kwa nguvu zako. Nikueleze ushuhuda wangu kidogo.
Kankubuulize, kankuwa obujulizi bwange katono.
Mimi nimezaliwa miaka 63 iliyopita,
Nze nazaalibwa emyaka 63 emabega, ndi muzeeyi.
ni mzee, ila unaona hii kwa sababu ya Yesu.
Omulaba bw'ati lwa Yesu.
Unaniona kama kijana wa miaka 30, lakini na miaka 63.
Omulaba ng'omuvubuka emyaka 30 naye lwa Yesu, naye alina emyaka 63.
Sikiliza, kabla sijaokoka nilikuwa kama babu mzee.
Wuliriza, nga sinnalokoka yali alabika ng'omuzeeyi.
Unajua dhambi inazeesha.
Omanya ekibi kikaddiya.
Sikiliza, ukitenda dhambi unakuwa mzee,
Wuliriza, bw'okola ekibi obeeranga
alafu na shetani anakutesa
Sitaani akukozesa, akukuba buli kaseera.
Na ndio maana ukiokoka, Biblia inasema hivi,
Naye bw'omala okulokoka, Bayibuli egamba bw'eti
ujana wako utarejeshwa kama tai,
nti obuvubuka bwo buddamu ne bwaka ng'ettaala eyo gy'olaba.
mwili uliokuwa na magonjwa yanatoka.
Ky'ova olaba endwadde zikuvaamu.
Ukitaka magonjwa yasikusumbue,
Oba oyagala endwadde obutakutawaanya, yaniriza Kristo, Yaniriza Kristo.
mkaribishe Yesu, mkaribishe Yesu. Yesu akiingia ni breki ya mateso.
Yesu bw'ayingira ebizibu byonna.
Na ndio maana mtunga Zaburi anasema hivi, miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70,
Ky'ova olaba Zabbuli agamba bw'eti nti emyaka gy'okubeera ku nsi mitono 80, era tubeera n'amaanyi ddala 80.
na kama tuna nguvu 80. Kwa nini miaka imepungua?
Lwaki emyaka gigenda gikendeera?
Unajua sababu ya dhambi.
Olw'ekibi.
Unajua sisi ilikuwa tuishi duniani milele
Ffe twali tulina okubeera ku nsi emyaka gyonna kubanga tulina obulamu, nga tetulina bizibu, nga tetulina ndwadde.
tukiwa na raha, bila matatizo, bila magonjwa. Dhambi ndio iliyofupisha maisha yetu.
Naye ekibi kye kyatujja mu position eri Katonda gye yali atwagaza.
Ukisoma Mwanzo 5:5,
Bw'otandikira mu Genesis 5:5 okutandika,
Adamu alikufa na miaka 930.
Adamu yafiira ku myaka 630 mu asatu,
930.
Yafiira ku myaka 630.
Lakini ukiangalia Biblia yote, mwanadamu aliyeishi miaka mingi
Naye olaba mu Bayibuli yonna, omuntu yenna yalina emyaka mingi mu Bayibuli
ni mtu mmoja anaitwa Metusela.
yali omu yekka, Metuseera.
Ukisoma Mwanzo 5:27,
W'osoma mu Lubereberye 5:7,
yeye aliishi miaka 969.
yabeera n'emyaka 990.
Huyo ndio mwanadamu pekee kwenye Biblia aliishi miaka mingi.
Oyo yabeerako mu Bayibuli emyaka egyasinga emingi.
Hata Nuhu tunayemwamini aliishi miaka 950.
Wadde Nuuwa gwe tumukkirizamu yabeera n'emyaka 66.
Sasa Ibrahimu tunamsema baba wa imani,
Naye Ibulayimu gwe tugamba, Ibulayimu gwe tugamba taata w'okukkiriza,
baba wa imani aliishi miaka 175.
yabeera n'emyaka 175, kubanga emyaka gyagendanga gyesala olw'ekibi.
Ina maana ilitoka milele ikapungua toka 175. Na ndio maana mtunga Zaburi
Kyova olaba wa Zabbuli yagamba, ne Musa yayogera bw'ati, wuliriza, olina ebbanga ttono, naye wamala okufa ogenda wa?
Musa anatafakari maisha ya mwanadamu. Nisikilize, una muda mfupi. Baada ya kufa unaenda wapi? After death, after death, where are you going?
After death, where are you going? Nawe kebuuzeko mu Luzungu, wacha naawe ongereko kizungu kidogo.
If
After death, where are you going? Kiddemu, after death, where are you going?
death, where are you going?
Hey,
If you will die just now,
kama nakufa leo sasa hivi, utaenda wapi?
where are you going? Ni lazima ujiulize hilo swali.
Weebuuze ekibuuzo ekyo.
Tuna muda mfupi hapa,
Tulina ebbanga ttono ku nsi.
na ndio maana tunatangaza habari za uzima wa milele.
Kyova olaba tubabuulira ebigambo bino eby'obulamu.
Sasa mtunga Zaburi akatafakari,
Omuzabbuli yayogera bw'ati,
akagundua kwamba miaka ya mwanadamu ya wastani ni miaka 70, kama tuna nguvu 80.
n'agamba emyaka gy'omuntu myaka 70, era obeera n'amaanyi giba 80.
Hapa tumewazika watu wengi hapa.
Wonna wonna wano tuziise abantu bangi, ne wayimiridde awo baaziikawo.
Panaitwaje?
Semu Kaseta, Kaseta hapa
Sem Kaseta. Kaseta hapa tumewazika watu wengi.
wano tuziise abantu e Kaseeta bangi, balina ssente, balina obugagga, balina emaali, twabaziika wano mu kakuli.
Walikuwa na pesa, walikuwa na matajiri, walikuwa na mali, tumewazika kwenye makaburi. Hata wewe na mimi tutazikwa.
Naawe era tujja kuziza, naawe tubajja tuziika.
Lazima ujiandae,
Era ne bw'okaayana otya, ne bw'osibaasibako,
lazima ujiandae, usikate tamaa.
tovaako ne kye weebuuza nti emyaka nti okubeerawo kwo si y'enkomerero, waliwo obulamu obwenkomeredde bwe tugendamu.
Kufa kwako sio mwisho, kuna maisha ya umilele. Ndio maana ukisoma ile Yohana 11,
Kyova olaba Yokaana 11
huyo akina Martha alikata tamaa
gundi yabuuza,
kwa sababu rafiki yake Yesu alikuwa amefariki, Lazaro.
kubanga mukwano gwa Lazaalo yali afudde.
Kwa hiyo akasema walikuwa hamjui Yesu kwamba ni Mungu wa ufufuo.
Baali bamanyi nti Yesu, baali bamanyi nti Yesu yazuukiza.
Unajua Yesu ana uwezo wa kukufanya chochote,
Yesu asobola kukola ekintu kyonna, okimanyi ekyo.
hata kama una kansa jioni ya leo.
Wadde olina olwaleero ng'olina ebizibu byonna, njagala mumpulirize abantu ba wano.
Sikilizeni watu hapa, Yesu ana uwezo wa kufufua.
Yesu alina obusobozi obw'okuzuukiza.
Hata kama kuna mtu yuko mgonjwa nyumbani kwako,
Wadde waliwo omulwadde yenna yenna ali eyo mu nnyumba Yesu waali wano olwaleero.
nisikilize jioni ya leo. Ukimkimbilia jioni ya leo, ataingiza uzima.
Olwaleero luno kyangu, ajja kuyingiza obulamu.
Nimeona watu waliokuwa wamekufa wakakufufuliwa.
Ndabye abaali badde nga bafudde ne bazuukira.
Nishuhudie ushuhuda mdogo kidogo.
Kambabuulire obujulizi buno.
Kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa na miaka 2.
Twalina omwana omu yalina emyaka 2.
Huyu mtoto akawa anachukuliwa na baba yake,
Oyo mwana yali alabirirwa taata we, era abalogo ne bamukolako ng'alina emyaka 2.
akafundishwa uchawi akiwa na miaka 2. Baadaye alipofika miaka 5,
We yayingira emyaka 5,
huyu mtoto alikuwa amekomaa, yani amekuwa ndio mwenyewe.
omwana oyo yali nga munenenene bulungi.
Alikuwa na uwezo wa kujigeuza mtu yoyote, mwanadamu, mnyama.
Mu myaka 2 baali bamuyingizizza obulogo ng'asobola okukyusa omuntu yenna nga bw'ayagala.
Sasa alipokuwa na uchawi mkubwa kule Tanzania,
Omwaka 2 yali amaze okufuuka omulogo omukulu, era malaria n'amukwata.
akajitia malaria. Akajitia malaria, alafu baadaye akaonekana amekufa.
N'amala nga malaria n'amukwata n'alabika ng'afudde oluvannyuma.
Madaktari wakasema huyu tayari ameshakufa.
Abasawo bonna, abadokita bonna ne bagamba nti oyo kati amaze okufa.
Wakachukua maiti kutoka hospitali wakapeleka nyumbani.
Ne basitula omufu oyo ne bamutwala awaka.
Sasa walipopeleka nyumbani, wanaandaa kwenda kuzika, wakaenda kuchimba kaburi.
Bwe bamala omutwala awaka ne bagenda ne bateekateeka okusima entaana bamuziike.
Sasa wakati wanatoa kaburi, yule mwili wa marehemu,
Baali bamutwala okumuziika,
Wakati wamefunika ile nguo, wanatoa ndani, Yule mtoto alitoka pale pale
Nga bamaze omwambaza engoye zonna, nga bamuggyayo. Omwana oli yali omulogo ate n'addamu n'alabika
kwenye umati wa watu mkubwa uwanjani,
abantu bonna bonna ab'ensi,
akiwa na miaka 5 wakati huo.
Emyaka gy'ata yali alina emyaka 5.
Alipojiua alikuwa na miaka 5.
Eyatta yalina emyaka 5, eyali asse oyo omulala yalina emyaka 5.
Alipotokea kutoka kwenye zile nguo,
Bwe yava ate mu ngoye ziri,
watu nilimuuliza baadaye ilitokea nini, nasema watu wengine walikimbia.
N'amubuuza pole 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 pole. Huyo ndiye alikuja, ndiye yenyewe mwenye alikuwa anakufa ama huyo?
Huyo alikuwa amekufa mwenyewe ndio akatokea kwenye lile sanduku.
Kati wuliriza kino, oyo yali afudde ate n'afuluma okuva mu
Mbele ya watu kama hivi, mbele ya watu kama hivi.
Ng'ate abantu we bali bangi nga wano.
Yaani mtu amekufa na siku 3 yuko ndani,
Omuntu ng'ate emyaka 3 ng'omaze okufa,
na madaktari wakasema huyu amekufa, nendeni mkazike, wakachimba kaburi.
Era abasawo bonna bonna abadokita ne bagamba oyo amaze okufa mugende mumuziike.
Sasa wanatoa kaburi, wanatoa ule mwili kutoka pale kupeleka kwenye kaburi, wakazike.
Era baali bamuggya mu nnyumba bamutwale bamuziike.
Ndio akatoka pale. Huo.
Ate n'afulumayo eri mu kufa.
Watu walipoona wengine walianguka wakazimia,
Bonna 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 abantu bali awo ne bagwa eri ne bafeintinga ne bafa.
Wengine wakakimbia.
Abalala ne badduka.
Wale wachawi wenzake, maana alikuwa ni mchawi yule binti,
Olw'okubanga oyo omwana yali mulogo kafulu, n'abalogo banne
walikuwa wamekaa pale, maana walikuwa wanajua ni mwenzao.
bo baali nga nabo bali awo Kubanga bo baali bamanyi nti eyo awo buzannyo bwabwe abalogo.
Nisikilize, Wewe unaona watu unatembea nao kama watu wengine
Wuliriza kino. Bw'olaba abantu ng'otambula nabo ng'olowooza bantu nga bo nga ggwe,
wanafanya kazi za kichawi,
naye bakola ebikolwa eby'obulogo.
Yule mtoto alisema hivi,
Omwana yakola bw'ati, yagamba bw'ati,
wenye nguvu kama zangu wataniona, wasio na nguvu kama zangu hawataniona.
Nti abo abalina amaanyi nga nze basobola okundaba, abatalina maanyi ng'agange tebandaba.
Matokeo yake akayeyuka,
Era bw'ati bw'agamba. N'abuuka.
Yaani ule mwili wa ndani wa kiroho ukayeyuka.
Kubanga omubiri guli ogw'omunda gwasigalayo naye ye n'abuuka.
Wakafungua lile jeneza, wanakuta mwili wake uko ndani.
Ne basumulula entaana, ne basanga ng'ate omubiri gwe mweguli. Weewuunye kino, omubiri ogwafa weeguli ate omulala ne gubuuka.
Yaani wewe ukifa, mwili unabaki hapa, yule wa ndani anaenda sehemu ya raha au ya mateso.
Naawe kimanye nti wofa, omubiri gwe gusigala wano, ate guli ogw'omunda gwo gugenda paka eri Oba mu kuzikirira.
Kwa hiyo mwili sasa umekaa hapo, akasema
Naye omubiri gwe guba guli wano wano, Omubiri gwennyini omulala guba gugenze, tebasobola kuguleka mubiri, ne bagira omubiri Ne bagenda ate omubiri ne baguziika, ate omulala gubuuse, ate omulala ne baguziika.
mwenyewe ameondoka, hawezi wakauacha mwili, wakauchukua mwili wakaenda kuuzika.
Eyo yali katemba.
Kumbe wamezika kivuli tu, Mwenyewe akawa anafanya kazi za uchawi
Ate baali baziise kintuntu awo. Ate oli yali nga mukozi wa Myaka 20.
miaka 20. Sasa niulize, naweza nikashuhudia muda mrefu, nitakapokuja kuhubiri tena
Wuliriza kino. Akyawa obujulizi atajja Kubabuulira, ajja kubabuulira bwe kyali.
nitaelezea historia yote. Sasa akawa anaangusha magari ajali,
Oyo yasuulanga amagaali, yattanga abantu nga Ng'anywa omusaayi gw'abantu.
anakunywa damu za watu. Sasa akawa ametumwa kwa ajili yangu.
Naye lwakya lumu ne bamugamba kati genda otukwatire bishop oyo, asikofu, genda otukwatire Bishop George Musa.
Maana hao maajenti wana kazi yao ya kutafuta wahubiri,
Wuliriza nti ba agent emirimu gyabwe ate kunoonya balokole bali ababuulizi b'enjiri.
Lakini nataka nikueleze nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu.
Naye amaanyi agali mu Yesu Kristo kati gayagala okugamba.
Ukiokoka hutalogeka.
Bw'olokoka bulungi, waliwo amaanyi ag'enjawulo g'oyambala.
Ukiokoka hutalogeka.
Bw'omala okulokoka tebasobola kuloga.
Unakuwa na uungu ndani yako,
Obeerako n'ekyenjawulo mu ggwe.
Na ndio maana huna haja ya kuogopa jioni ya leo.
Kyova olaba n'abanalokoka olunaku olwaleero, bw'omaliriza okukkiriza Yesu, ajja kukuuma, ajja kuwonya.
Ukimpokea Yesu atakulinda, atakuponya, Hakuna mchawi wala
Tewali mulogo yenna bw'anaakusobola.
Yule mtoto akiwa na miaka 20 sasa amekuwa binti.
Oyo muvubuka kati ng'alina emyaka 20, Ye nga bamaze omutuma eri bishop.
Alinifuatilia kwa miaka hiyo yote karibu 10.
Ebyo byonna emyaka nga n'atandika okunoonya bishop.
Akawa amekuja kanisani.
N'ajja mu kanisa.
Alipokuja Yesu akamkamata.
Wayingira bweti Yesu n'amukwata, n'amunyweza kama n'amukwata.
Nikaanza kushuhudia naweza masaa 4.
Nangenda nagenda okulya essaawa nga 4 awo.
Nikija mwakani nitakuja kuelezea yote.
Naye omaaso onajja omwaka omulala nja kubibabuulira olulala.
Ujue kwamba Yesu ana nguvu juu ya
Naye njagala nti Yesu alina amaanyi kubanga oyo yamukwatira ku kanisa.
Yule mtoto hakuwa binadamu wa kawaida.
Oyo omuwala yali wa kabi.
Alimfufua kutoka kwa wafu.
Jjukira yali yazuukira nako.
Sasa baada ya kumwombea kuokoka,
Naye nga musabira okulokoka,
akarudi mwanadamu.
Wa kawaida.
Ate n'addamu we namusabira okulokoka n'addayo mu mubiri gwennyini.
Ikabidi nimpeleke huko kwao.
Ate biri byagale bimuzzeeyo eri ewaabwe.
Nilipompeleka kwenye kile kijiji,
Era byamuzaayo eri mu kibuga kiri, abantu weewuunya gwe baaziika n'addayo mu kyalo kyabwe, abantu ne batandika okudduka kubanga ne bagamba oyo twamuziika ate kati akola kye myaka 20, ate wuuyo alabise ng'ajja abikula.
watu wakaanza kukimbia kwa sababu alishazikwa miaka 20, lakini anaonekana yuko hai. Yesu ni Bwana wa ufufuo.
Yesu yazuukiza abafu.
Yesu ni Bwana wa ufufuo.
Yesu yazuukiza abafu.
Atafufua maisha yako ukimpa Yesu jioni ya leo.
Ajja kukomyawo obulamu bwo.
Ukitubu leo, atafufua mwili wako.
Leero okyuka, ajja kukomyawo omubiri gwo.
Ndio maana alimwambia Mariamu, akamwambia Mariamu, usihuzunike kina Martha, ujapokufa ukiwa unaniamini utakuwa unaishi.
Kyova olaba yagamba Mariyamu, yagamba Mariyamu nti wotobeeranga Martha, wonoofa wozikirira, wozikiriza tojja kuba ng'owedde, wadde obeera ofudde,
Hata kama utakufa, Yesu akirudi atakufufua.
naye Yesu ajja kuzuukiza.
Okoka leo, badilika leo, mpe Yesu maisha yako.
Okkiriza Yesu, kyuka leero, wa Yesu obulamu bwo.
Nimalizie kwa hili vitu kama vitatu vinne vinavyofupisha maisha.
Maliriza bwe nti ebintu bisatu ebitereeza obulamu.
Ukitaka ufe mapema, wewe endelea na dhambi.
Oba oyagala okufa mangu, wegenda mu maaso n'ekibi.
Ukitenda dhambi,
Oba oyagala ekibi, ekibi kijja kukumalawo.
dhambi itakumaliza. Acha dhambi.
Va ku kibi.
Mwambie jirani yako acha dhambi.
Mugamba akuliraanye nti va ku kibi.
Mwambie, muonyeshe kidole. Wewe acha dhambi, muonyeshe wewe acha dhambi.
Mugambe va ku kibi, va ku kibi, va ku kibi, va ku kibi, va ku kibi.
Wewe acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Mwambie acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi.
Mugambe va ku kibi, va ku kibi, va ku kibi.
Piga makofi na vigelegele.
Kubira Yesu, kubira Yesu, mpigie makofi ya milele milele.
Robo sekerebo. Mimi ningekuwa naendelea na dhambi,
Nze singa nali ngenda maaso n'ekibi,
wenzangu wazee wenzangu walishakufa.
bonna bonna abavubuka myaka gye bonna beeteekerayo dda beefiira, naye ye kati nze ndabika nga muvubuka temundaba lwa Yesu ne Mungu.
Lakini naonekana kama kijana kwa sababu ya Yesu. Ukiokoka utapewa afya.
Bw'onoobeera ne Yesu ajja kuwa obulamu.
Yesu ana uwezo wa kuponya kansa, ana uwezo wa kuponya HIV.
Yesu ajja kuggyako kansa. Yesu ajja kuggyako HIV.
Hata kama una magonjwa sugu yako hapa leo, wewe tubu dhambi tu.
Wadde olina endwadde ezitategeerekeka olwaleero, wava ku kibi olwaleero.
Jambo la pili linalofupisha maisha,
Era leero ekirala ekyongerayo obulamu, owuliriza
unasikia mashetani, mapepo.
emizimu, emizimu.
Yaani usipokubali kuokoka, shetani na mapepo yake yatakuua,
Bw'ogaana okulokoka, Sitaani n'emizimu gye gijja kutta, gijja kutta.
yatakuua mashetani. Dawa ya kushinda haya ni Yesu kuingia.
Eddagala ly'okumalawo emizimu kukkiriza Yesu.
Humshindi shetani kwa akili,
Tosobola kuwangula Sitaani na magezi,
sio ya kwenda darasani kusoma, ni kumkaribisha Yesu.
si kugenda kusoma kuwangula Sitaani, kwaniriza Yesu nga nange we namukkiriza.
Yesu atakulinda na shetani na mapepo yake.
Yesu ajja kukuuma n'emizimu gyonna egiba gikulumbye.
Jambo la tatu kitakachofupisha maisha,
Ekyokusatu, oba oyagala obulamu obwesale, okola ki?
waganga wa kienyeji, waganga, witch doctor, witch doctors,
Abasawo abaganda bennyininyini ab'amaanyi, ba witch doctors, abasawo abaganda,
hawa wanatupaga mashetani na magonjwa,
buli lunaku batutegekera okufa n'emizimu, tebakusobola kasita olina Yesu.
huwezi kukwepa. Sikiliza, sikiliza.
Wuliriza kino
La mwisho, waliofupisha maisha ambao tunaishi nao, tunakaa nao, wachawi.
ekisembayo, tubeera nabo, tutuula nabo, abo abalogo, abalogo, abalogo tubeera nabo awaka, abalogo mu bizinesi mwebali, abalogo kubawangula kuva ku kibi,
Wachawi, wachawi tunao majumbani, wachawi kwenye biashara tunao. Sasa kuwashinda wachawi ni kutubu dhambi, ni kutubu dhambi.
kuva ku kibi.
Jioni ya leo na usiku wa leo, usiondoke bila kutubu dhambi.
Olunaku olwaleero otava wano nga tokkiriza Katonda, nga tovudde ku kibi.
Ongeza siku za kuishi na upate milele.
Leero leero osobola okufuna obulamu obutaggwaawo.
Usiuawe na mashetani na wachawi,
Tokkiriza malogo n'amasitaani kukutta, tokkiriza kufa nga nkoko kutta, tokkiriza kibi kukutta.
usiuawe na wachawi, usiuawe na dhambi. Sasa unaweza ukaniambia nifanye nini mhubiri ili niongeze siku za kuishi?
Osobola okubuuza nti kati bannaye nkola ntya? Wuliriza kino, nkola otya okweyongera n'obulamu?
Ni kumkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, umkubali uokoke.
Okwaniriza Kristo mu bulamu bwayingire, okkirize olokoke.
Ukiokoka jioni ya leo, Yesu atakupa uzima.
Bw'onokkiriza okulokoka olwaleero, ojja kufuna obulamu obutaggwaawo.
Yesu atakuongezea miaka ya kuishi.
Yesu ajja kwongera emyaka egy'okubeerawo, era newabeera amaze okufa ojja genda obeere ne Katonda emyaka gyonna.
Baada ya kufa utaenda kuikaa naye milele kule. Tunatazamia mji mpya na mbingu mpya, tunamtazamia Mwokozi atarudi.
Bannaaye ekibuga kino osobola okugenda, twegomba Yesu anaatera okudda.
Jioni ya leo ni jioni ya baraka.
Olwaleero olunaku lwa mukisa, tova wano nga tokwasiza Yesu bulamu bwo.
Usiondoke bila kumpa Yesu maisha yako. Simama juu sasa, simama juu.
Yimirira ku bigere byo.
Wakati wanarekebisha maiki, sikiliza.
Now we are going to pray
Kati tugenda kusaba.
about salvation.
Tugenda kusaba ku lw'obulokozi.
It's not deliverance.
Si tetunaba kuyingira mu kusumulula, naye tujja.
It's not healing.
Si kuwonyezebwa.
We start salvation.
Tutandika na kulokoka.
It's very important for us.
Kyangu nnyo okulokoka, kirungi nnyo okulokoka.
We are going to pray.
Kyanjawulo okulokoka. Tugenda kusaba.
Make sure you repent.
Ne osalawo okwenenya.
If you know about your sin, make sure you repent.
Bw'oba omanyi ekibi kyo, Salawo kyenenye.
You know your life
Omanye obulamu bwo.
inside your heart.
Omulamu bwo omutima gwo munda.
You know everything.
Omanyi byonna munda.
Bow your head.
Gw'okimanyi.
Close your eyes.
Kuba uzibiza amaaso go.
I want to pray about salvation.
Njagala okusabira okulokoka.
You know, this is the time of salvation.
Okimanyi. Kino kye kiseera eky'okulokoka.
If you want healing,
Bw'oba oyagala okuwonyezebwa,
make sure you repent your sin.
salawo osooke weenenye.
Make sure you repent your sin.
Salawo osooke weenenye.
You know your life.
Omanye obulamu bwo.
Make sure you repent.
Salawo weenenye.
Keep your hand in your heart.
Tobaako ne ky'okweka mu bulamu bwo.
Close your eyes.
Zibiriza amaaso go.
Bow your head.
Zibiriza amaaso go okwotere omutwe gwo.
Karabosekere.
Shetekepra.
Iko nguvu ya Mungu hapa.
Waliwo amaanyi ga Katonda wano.
Iko nguvu ya Mungu ya kuponya.
Amaanyi ga Katonda gawonya we gali.
Iko nguvu ya Mungu ya kuponya.
Amaanyi ga Katonda gawonya we gali.
Naomba tulia kule watoto.
Njagala abaana bato bano bannaye babeere nga bali wamu.
Wewe kama uko mbali umesikia unataka kutubu, njoo hapa.
Wadde oli eyo ng'oyagala okwenenya, sembera wano kumpi.
Mlioko upande wa nyuma njooni hapa tuombe.
Wadde abali emabega w'amayumba musembere wano.
Hii injili ni ya watu wote.
Eno enjiri y'abantu bonna.
Weka mkono kifuani.
Yimusa omukono gwo guteeke mu kifuba.
Weka mkono kifuani.
Teeka omukono gwo mu kifuba.
Usinyanyue mkono wote, usinyanyue mkono wote.
Teeka omukono gwo mu kifuba.
Weka mikono yako kwenye kifua.
Teeka emikono gyo mu kifuba.
Huu ni wakati wa Yesu kurudi.
Kino kiseera kya Yesu okudda.
Karabosakarabaka.
Mashatakata.
Itanamasekerebo.
Rembrandarabashata.
Robo sakanamaka.
Yesu Katonda asobola.
Asante Yesu kwa sababu nimenena ujumbe wako.
Weebale Mukama kubanga ekigambo kyo kibeerera ebiseera byonna.
Sasa ni wakati wa wokovu.
Kino kiseera kya kulokoka.
Kwa jina la Yesu.
Mu linnya erya Yesu.
Haya, kila roho ya dhambi
Buli emyoyo gyonna egy'ekibi tukiragira.
popote ilipokaa, haya toka kwa jina la Yesu.
Tukulagira oveewo mu linnya lya Yesu.
Kiu ya dhambi toka kwa jina la Yesu.
Buli kibi vaawo mu linnya lya Yesu.
Kiu ya ulevi na uzinzi toka kwa jina la Yesu.
Okutamiira n'okutamiira vaawo mu linnya lya Yesu.
Kiu ya uchawi na ushirikina toka kwa jina la Yesu.
Emyoyo gy'eddogo gyonna vaawo mu linnya lya Yesu.
Achia mioyo yao, achia watubu, achia waokoke, achia waponywe kwa jina la Yesu.
Emyoyo gyonna vaawo ku bantu, baleke balokoke, baleke bawone mu linnya lya Yesu.
Kila kifungo cha aibu
Buli kusibwa kwa Sitaani kwonna ekyali kyagaana abantu okuva ku kibi, mu linnya lya Yesu nkimenya.
cha kutokutubu dhambi, ninavunja kila roho ya vifungo katika jina la Yesu.
Mu linnya lya Yesu nkimenya.
Any power from king of darkness, I rebuke in the name of Jesus.
Amaanyi gonna gonna ag'ekizikiza ngalagira okutta mu linnya erya Yesu.
Carry out in the name of Jesus.
Vaawo mu linnya erya Yesu.
I set you free in the name of Jesus.
Mbasumulula mu linnya erya Yesu. Mu linnya erya Yesu.
Robo sandalaba koria basekerebo.
Mashatakambra jandarabakoko.
If you want to repent,
Oba oyagala okwenenya,
lift your hand.
yimusa omukono gwo mu bbanga.
Lift your hand.
Buli omu yandiyimusiza omukono gwe mu bbanga, osalewo okwenenya.
If are you ready to repent, lift your hand. I want to pray for you.
Buli omu yandiyimusiza omukono gwe mu bbanga ne yeenenya.
You know this is the time for salvation.
Omanyi kino kye kiseera ekyokusumululwa.
You know your life.
Omanyi obulamu bwo.
You know everything.
Omanyi obulamu bwo.
Have you done in your life?
Byonna by'omanyi by'okoze byonna. Byonna obimanyi.
Rakasoriandaraba.
Mashatatata.
Robo sandaraba kuriabasakaraba.
Oh, Katonda, Katonda, Katonda.
Holy Spirit, thank you.
Omwoyo Mutukuvu tukwebaza.
Thank you, Holy Spirit, for salvation.
Tukwebaza Omwoyo Mutukuvu olw'obulokozi.
Fuatisha maneno haya nyuma yangu.
Mukama, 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 Mukama.
Sema maneno hayo waliamua kuokoka. Nyosha mkono juu.
Ddamu ebigambo bino.
Unapotubu usirudi tena kwenye dhambi.
Bw'olokoka toddayo ate mu kibi.
Don't turn back for sin.
Toddayo ate mu kibi.
Make sure you live whole life.
Salawo obeere mu bulamu obuteredde.
Nyosha mkono wako.
Yimusa omukono gwo mu bbanga.
Sema maneno haya.
Ddamu ebigambo bino.
Haya ni maneno ya kiapo.
Bino bigambo bya mazima.
Unaweka agano na Yesu
Era wano obeera okola endagaano ne Katonda.
kwamba ninatubu dhambi, ninaacha dhambi, ninakupokea wewe.
Gamba nva ku kibi. Nva ku kibi. Nkwaniriza ggwe Kristo.
Sema maneno haya.
Gamba nva ku kibi nkwaniriza Kristo.
Sema, ee Bwana Yesu,
Gamba ayi Yesu,
Nimesikia ujumbe wako.
Mpulidde ekigambo kyo.
Nimeamua kutubu dhambi,
Nzikiriza okuva ku kibi,
kuokoka kweli kweli.
Okulokoka era ndokokere ddala.
Kuanzia leo
Okuva n'olwaleero
ninaacha dhambi.
Nviiridde ddala ku kibi.
Futa jina langu
Mukama, ggyayo erinnya lyange
kwenye kitabu cha hukumu,
okuva mu kitabo ky'okufa.
Andika jina langu
Wandiika erinnya lyange
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo.
Ninakupokea Bwana Yesu,
Nkwaniriza gwe Kristo,
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Obeere taata era omulokozi wange.
Asante Yesu
Weebale Yesu
kwa kuniokoa na kunisamehe katika jina la Yesu.
kubanga ondokodde era n'okunsonyiwa Mu linnya lya Kristo Yesu.
Amen.
Amiina.
Nyosha mkono.